Kuna watu wanatamani kumwona mume wako Abdul.
Lynn,
Wanategemea watamuona kwenye Dosari pia ukiwa naye. Tutegemee kuona hivyo kwa sababu hatujaona ukipewa talaka na nini.
to start with, I'm working on my divorce. Niko very serious on it. And sijapewa, lakini I really want them. Nazihitaji sasa, nikazitengenezea hata bango barabarani so that I can be free na kuendelea na maisha mengine as well. Kwa hiyo na Dosari is all about Diva, Diva is all about Dosari, na I can't wait nyinyi kuona vitu ambavyo vitaendelea katika series hii.
Kuna watu ambao wanasema kuachana kwenu ni kama mmejitenga, mume wako naye pia ameingia kwenye uigizaji, wewe pia umedondoka huko kwenye uigizaji. Kuna kampango ambao kanaendelea hapo kati yenu?
Mi na yeye sipendi kumwongelea because I don't love him anymore. I want nothing to do with him. So I'm out, like yani maisha yake yake, yangu yangu. You understand? And tumwache tu kila mtu aendelee, labda swali jingine ambalo ni muhimu zaidi kuliko kuongelea watu.
Pengine Diva, kuna mtu anaweza akahisi labda hicho ulichokifanya umefanya kwa ajili ya kulipiza, kwa sababu yeye kaingia na wewe ukawa unamwona mwingine. Mtu kama huyu
I've been a diva for years, man. Yeye mwenyewe amekuwa maarufu kwa sababu ya diva. That's the reality check. You know? Amekuwa maarufu kwa sababu alimuoa diva. He was just a TikToker. You understand? So mimi I've been having his issues of DSTV for ages. My brother amesema hapa for a very long time. Man, I'm a diva. I'm a legend in this game.
lakini hatujawahi kukuona ukiingia kwenye kuigiza.
Ndio unaniona sasa.
After kumuona yeye na wewe ndio umeingia huko. That's why tunauliza.
Ah, come on, man. I've been there. Ndio hiyo, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na ndio maana nafikiri mine imerupt. Diva imekuwa kubwa. Si ndio? Mwenyewe mmeona hata hapa tunavyoongea, there's a lot of people here. Yeah, hatukuona that a lot of people there. So there's a lot of people here. So yeah. Yeah.
Sawa, una siri gani kati yako na Feisal Salum Fei Toto? Unamwandikia jumbe nyingi sana Instagram na haikuwa kawaida kwako.
Jamani. Here's. Naweza nikajibu, it's okay.
Jibu tu.
Yeah, naomba nijibu. Naomba nijibu.
Jibu tu. Jibu tu.
Mimi pia ni mwandishi wa habari. Mimi pia ni mwandishi wa habari by profession, na hapa tunaangalia content, so naelewa content inayotafutwa. I must say kwamba Feisal is a very special person. Very, very special to me. Muhimu sana, mtu ambaye naongea naye muda mwingi zaidi, lakini pia I'm a fan of his work. Tumeona alipotoka na alipo sasa hivi. So journey ambayo vijana wengi watakiwa wajifunze hasa. Kuna zile ups and downs, kuna kutupiwa mawe na watu kwa sababu ya mpira, lakini pia kuna kushangiliwa na wanaomkubali. So ni part of Dosari, si ndio? Part of Dosari. Maisha yake yani ni part of Dosari. Lakini to me, I love Feisal, man. He has my heart. Kiukweli kabisa, I'm a fan of his work. Shabiki wa kazi zake. Na yeye mwenyewe anajua I'm here. Nikawa nilimwambia my brother, listen, nilimwambia wataniuliza wale kuhusu wewe ujue. Wataniuliza, nilimwambia. Akasema be free and tell them mimi na wewe tukoje. So he's a very special guy, I must admit. He's cute kwanza, umeone he's handsome. Uone he's very handsome and cute. Ladies love him. So yeah,
Hata Diva pia unampenda
I do love him from the bottom of my heart.
na mna mahusiano pia.
No, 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 no. Hamna mahusiano.
Mi swali langu kwa DSTV. Brother hapo, tumeona umemvuta mume wa Diva huko ndani, alafu sasa hivi tena tunamuona Diva. What happening? Ni nini ambacho wanataka kukitengeneza ama
Ili boma.
ni vile wanataka kuunganisha mahusiano ya watu wawili kwa sababu kuna mkanganyiko kati yao?
Hapana.
Okay.
Sisi hatuko kabisa kwenye personal life ya mtu.
Okay.
Sisi tuko zaidi kwenye content ambayo watu wanaitaka. Sisi tuko kwenye kuikuza hii industry. Sisi tuko kwenye kuentertain families nyumbani. Ndio maana tuna vipindi vya watoto, kwa sababu watoto ni part of our society, part of our families. Ndio maana tuna vipindi vya dini zote kwa sababu ya kukuza jamii zetu kiimani. Ndio maana tuna current affairs and news, kwa sababu tunataka watu wahabarike, wajue kinachoendelea.
Lakini ndio maana tuna drama and action, kwa sababu maisha ndivyo yanavyotutaka. Kwa hiyo hatupo kabisa kwenye issues personal za mtu, lakini zaidi ni kwenye uwezo wake kwenye field ambayo anaifanya. Na kama alivyosema mwanzo, hapa leo ni Dosari, ni Maisha Magic Bongo, ni DSTV, lakini pamoja na character talent kubwa yenye following kubwa na ni mzuri wa sura, Diva. Kwa ndio habari iliyopo hapa.
Diva ndo habari ya mjini jamani, eh? Hao wengine msiwatajetaje. Na today we are here for Dosari. Kwa hiyo I don't like to talk about mtuko. Kaka pale kuna swali.
Mimi naitwa Pasco, natokea LTV Millard Ayo. Mimi nitaenda kwa producer moja kwa moja. Tumeona wengi siku hizi mnaozalisha movie mnaleta watu ambao ni mastaa tunawajua. Hatujaona new talent, yani vipaji vipya kama ambavyo zamani watu walikuwa wanajivunia marehemu Steven Kanumba kwamba tumeona kina Patrick wametokea kule na wengineo wengi. Nyinyi mna plan ipi au mnalenga nini?
Kwetu Studios tunatoa nafasi kwa watu wa aina zote, na katika tamthilia Dosari, kujibu swali lako, tuna watu wa aina zote. Kuna ambao wameshawahi kuigiza, kuna ambao wana uzoefu, kuna ambao hawana uzoefu kabisa. Tutatolea mfano kwenye tamthilia hii kuna familia moja ina msichana anaitwa Sasha, hajawahi kuigiza hata sehemu moja, lakini mpaka sasa hivi ana wapenzi wengi wanamfuatilia kwa sababu ana uwezo na sisi tunaona uwezo wake. Kuna msanii mwingine anaitwa Paul Mwando, ni upcoming actor ambaye ni best upcoming actor ambaye mwaka jana tulifanya naye kwa mara ya kwanza, lakini pia yupo. Kuna wasanii wengi ambao ni chipukizi, ni wengi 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 wengi, hao ni mfano tu. Lakini pia kuna wasanii ambao ni wabobevu wa muda mrefu sana, Dude, Mzee Almasi, Suleiman Barafu, kuna Anita, kuna Mainda, kuna Mzee Kingo Wasiwasi na wengine kama Maria na wengine. Kwa hiyo sisi tumewaweka wote kwamba kuna ambao wanafahamika, kuna ambao hawafahamiki, kuna ambao wamechukua tuzo kama Hakim bin Juma ambaye ndio best actor kwa sasa hivi yupo kwenye Dosari. So tumechukua wote, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee. Kwetu Studios inajulikana kuwa na viwango vya kimataifa tayari kipindi kirefu, lakini kama jinsi ilivyo tasnia nyingine, tasnia yetu inakuwa kila siku. Kwa hiyo inabidi ujifunze kila siku vitu vipya. Kitu ambacho anafanya Mheshimiwa Rais, tumependa sana na tunashukuru kwa jitihada ambazo anazifanya kupitia bodi ya filamu, na kiukweli italeta sisi kwetu chachu kubwa sana, kwa sababu kupitia bodi ya filamu ambayo ndio mlezi wetu sisi, na yeye ndio mkaguzi wa vipindi. Kwa kazi ambazo tunazitengeneza zote, bodi ya filamu yenyewe ndio anapitia na kuweza kuzipa madaraja, lakini pia kuangalia ubora wake. Kwa kitu ambacho kinafanyika, jitihada ambayo inafanyika ni kubwa sana, ambayo itapeleka mbele ubora wa kazi ambazo tunazifanya.
Nilipiga story na Dr. Sule, alisema pia ni watu wa karibu sana. Wewe ni mtu wake wa karibu, lakini pia Abduli ni mtu wake wa karibu sana. Akazungumza pia kuna namna ambayo ameiweka awafanyie dua kama nyie mtahitaji ili arudishe penzi lenu liendelee kama mwanzo ilivyokuwa. So labda tuanze na wewe, upo tayari kwa ajili ya kusomewa dua na penzi lenu lirudi kama mwanzoni kati yako na Abduli?
Kupitia Dosari naomba nijibu hilo swali. Siko tayari kusomewa dua kuendelea na Abdul. Mimi ndo niliamua kutoka kwenye maisha yake kwa sababu ya scandals ambazo zilikuwa zinajirudia, scandal every day, alafu public embarrassment. Leo nakuta Mange kapostiki, kesho kile, na ni vitu ambavyo vilikuwa na evidence. So I wanted to protect my brand as a diva, kwa sababu ye brand yake ni kumuoa diva. My brand nilitengeneza kwa kazi, unaelewa? Kwa yeye ana benefit kiukweli. Hata hiyo waliomchukua huko walimchukua kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naye na nakumbuka hata wanampigia, I was there, you understand? Kwa hiyo ame benefit zaidi kuwa ndio hivyo mume wa diva wenyewe wanapomuita, sababu hata ukiandika jina lake hapa views watakuwa wachache. Ukiandika mume wa diva views tuongee ukweli, si ndio Armando? Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mimi kama mimi, I want to protect my brand. Mimi nafanya kazi na wafanya biashara wakubwa na wadogo. Naelewa any publicity is a good publicity, lakini kwake ndo ana benefit. Kwangu mimi haikuwa inaniletea picha nzuri. Kwanza nafanya kipindi cha mahusiano. Watu wanasema wewe unamshauri nani wenyewe mahusiano yako amekushinda? Lakini mimi ndo nimeshinda kwenye haya mahusiano kwa sababu sikuamua kukaa kimya kama mwanamke.
Nilipaza sauti yangu kwamba huyu jamaa anapiga, huyu jamaa he is an abusive person, na niliongea uhalisia. Na nafikiri ningekuwa mtu mwingine ningevumilia kuwa kwenye ndoa ili kufanya kazi yangu ya kipindi kiende sawa, lakini I would never like, kukaa chini kujiumiza eti kwa sababu nafanya kipindi cha mahusiano huku nikiwa kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Wewe mwenyewe umeniona, I'm very beautiful man. Kuna mtu anaweza huko kakaa huko kina Mr. Lu wazungu kibao na Swahili na wapi wanataka kunioa, lakini wanaona mbona tumuelewi. There's a lot of back and forth with this person. So mimi mwenyewe tu ndo niliamua kutoka na nilimwambia I need my divorce, na vile vile amegoma kunipa hizo divorce to this minute, but kama kuna dua basi ifanyike anipe zile divorce. Umeelewa? Kwa sababu siko tayari kurudi kwenye maisha yake wala ya familia yake. I want to protect my brand. I work so hard for my brand kiukweli. Mpaka leo niko hapa DSTV wamenilipa kweli a lot of money. Lakini ningemwendekeza yeye saizi ninavyokuja hapa ningekuwa nimevaa manini yale majuba. You understand? Kuna brand ambayo alikuwa anaitaka ambayo yani I'll never lose myself for a guy kiukweli. Alitaka mimi nivae majuba, nivae hizi wanavaa all the time, and I'm a diva and I love wigs. I want to put my wig on, you understand what I'm saying? I want to look pretty. And to them looking pretty like that, unaonekana mwanamke huna nini wanasema sijui, huna maadili. I am a diva. He married me because nilikuwa diva. I even gave him my conditions kwamba mimi niko hivi, aka accept kwamba ataenda nazo hizo conditions. Lakini sasa ile kumheshimu nikanaonekana ndo nimerogwa, ndo nimerogwa. Umeona, kumbe wala nilikuwa nataka tu to be the wife kwenye ndoa and I was very faithful. Lakini right now I'm living my own life. You understand? Naishi kwenye apartment yangu. DSTV wamenilipa hela nzuri. I'm gonna get a new car as a diva, you understand? There's a lot of things to do mimi kama mimi na kuendelea kusign deals mbalimbali. So I'm not planning, si plan kabisa kuendelea kuwa naye kwenye maisha. Na kila chenye mwanzo huwa kinakuwaga na mwisho.